Bana, kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa social media, I'm sure utakuwa umekutana na this trending clip ambayo wadada wengi wamekuwa wakionekana kwamba wame ako sawa kidogo, ambayo Max alikuwa akiongelea masuala mazima ya mahusiano pamoja na zawadi ama pesa zinazotoka wakati kwenye mahusiano. Sasa tumeona tumtafute Max tuongee naye, alikuwa anamaanisha nini kusema hivyo, lakini pia reactions za watu zimekuwaje, lakini pia yeye maana yake halisi ya video ama interview ambayo alikuwa anafanya ni kitu gani. And yes, tumempata, tupo kwenye studio zake right here na tumekuja kupiga naye story nyingi, well as well kuhusiana na projects ambazo anaendelea kuzifanya as a musician. Tunajua aliwahi kuwa manager wa wasanii mbalimbali akiwemo Hamisa, Young Dee, Wema na watu kama hao, lakini apart from that anafanya project zake mwenyewe binafsi na ni mwanamuziki, though watu wengi hawalijui, na tutapiga story pia kuhusiana na hilo and tujue. So stay with me, let's go and hear him.
Poa Supermarket ina kila kitu kwa ajili yako, na pia tunafanya delivery kwa masaa 24. Piga namba 0755 01 70 73 au 0767 47 83 98.
Okay, going back to what is trending right now. Tunajua watu wengi wamekuwa wakiongelea hii clip ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ambayo ulikuwa unaongelea kuhusu masuala ya pesa na mahusiano.
Right.
First of all, wakati unafanya ile interview, uliongea, ulifikiria kwamba itaenda this viral au ulifikiria kwamba ni it's just a thing ambacho umekiongea and
Unajua tofauti ni kwamba tofauti ya mtu ambaye anachokonoa vitu viharibike na mimi ni kwamba mara nyingi sana mimi nimekuwa nikiadvocate kwa wanawake, nikiwatetea sana wanawake. Na nilichokisema si kwanza sikujua kitakuwa this big, lakini pili sikujua kitapokelewa katika mtazamo mbaya kiasi hicho.
Negative. Okay.
Kwa hiyo I feel bad kwamba watu wengi wameshindwa kunielewa and imekuwa ni kitu ambacho bahati mbaya kimeharibika kwa namna hiyo, lakini sio, haikuwa nia yangu kabisa. Yeah.
Comments nyingi unazozipata ni za wadada au za kaka? I mean, ni watu ambao wana support jinsia hii au comments nyingi sana ni hizi sasa za wadada ambazo zimevuruga mitandao?
Well, nafikiri imekuwa kama Simba na Yanga. So una comments za wanaume wakisema yeah, una comments za wadada wakisema yeah. Kwa hiyo unashindwa kuelewa kwamba ideally nilikuwa ninatamani sana ku point out kwamba tamaa yangu au kiu yangu ni kumuona msichana mwanamke akiwa na chanzo cha mapato yake yeye, ili hata kama yuko kwenye mahusiano, ameolewa, ni girlfriend wa mtu, yes, kutake care ni lazima kwa mwanaume, lazima kabisa, lakini sio ile ya naomba hela za nywele, naomba hela za kukata kucha, naomba hela. Yani hicho ndio kitu nilikuwa nakisema mimi kwamba wewe ukiwa na mradi wako, wewe ni mke wangu au ni mpenzi wangu, una mradi wako, kwanza nikupe mtaji wa huo mradi, pili nihakikishe kwamba wewe unatengeneza fedha. Hivi nikuulize swali, kwa mfano, uko kwenye mahusiano, tuseme umeolewa, mume wako anafanya biashara, wewe unafanya kazi, au wewe umeamua kuwa hiyo type wanaoitaka wao, chuma ulete, wewe ufanye chochote, akifika tu mwaga hela, mwaga hela, kama alivyosema ndugu yetu Masudi kwamba mwanamke wewe mpe tu, mpe kila kitu, yaani hata hela zako hey, chukua baby, hey, chukua tu, yeye asijishughulishe, yeye akae tu nyumbani, maana ni mwanamke.
Gold digger.
Tunamjenga mwanamke wa aina gani? Huyu mwanaume akipata ajali akawa na kilema cha maisha, utafanya nini wewe mwanamke usiokuwa na chanzo cha mapato? Si ndio kwanza kutafuta mtu mwingine akupe ili umsaidie hata mume wako aliyelemaa? Lakini ukiwa una miradi ambayo huyu mwanaume anaifadhili, una biashara ambayo huyu mwanaume anawekeza, hata yeye atakuwa na ari ya kusupport zaidi, hata kufeel kwamba yeye akikaa na fedha anaweza kutapanya. Lakini wewe ukiwa na hizi fedha zitafanyiwa kitu cha maana. Ikitokea limetokea jambo, haya ni maisha, vinatokea vitu vingi sana. Mwanamke atasimama na kuilea familia. Chukulia mfano wa kesi za mirathi nyingi sana. Pale baba alipokuwa na fedha akafa, mama akiwa ni mama wa nyumbani, huwa nini kinatokea? Ugomvi, familia upande mmoja inanyang'anya kila kitu, mama anaachiwa viumbe vyake, Wanateseka for the rest of their life. Lakini tuchukulie mfano, huyu mama alikuwa ni mume wake alimsapoti, akawa na kitu chake kikubwa sana, ana mashamba ya heka 600 huko, analima mpunga, anasafirisha nje. Huyu mzee bahati mbaya akifariki, unadhani yule mama atatetereka? Watoto kama walikuwa wanasoma shule fulani wataendelea kusoma. That is the point ambayo nilikuwa najaribu kumake. Na nimetumia metaphor kwamba mtu unamkutana mtu club. Sikusema huwa ninaenda kuchukua malaya club. And to make this very clear, mara ya mwisho mimi kwenda club ni wakati Maisha Club ilikuwa Masaki 2013 huko. Si hutawahi kunikuta club. Si umenielewa? Kwa hiyo ninachojaribu kufanya ni kumtengeneza huyu msichana, huyu mwanamke ajiondoe katika mentality ya utumwa, kwamba ukitaka fedha hata ya dawa ya meno muombe yeye. Sijui umenielewa? Na ukishatoka kwenye huo utumwa, hata mwanaume atakuheshimu. Kwa sababu wewe ukiwa mtumwa wangu, ikiwa mimi ninakupa tu wewe fedha, wewe ni bidhaa, nitakuendesha ninavyotaka. Ndio zinakuja DM nyingi sana kwangu wakilia wanawake, ananifanyia hivi, anafanya, kwa sababu tumeamua kuwa watumwa. Na ukiwa mtumwa wa mwanaume utatumika sana. Lakini ukiwa na akili ya kutafuta, ukiwa na akili ya kutengeneza kipato, hata kama ni kidogo, atakuwa mpumbavu sana huyu mwanaume asipokusupport. Atakuwa mjinga sana asipokupa fedha kuendeleza miradi yako. Na hizi fedha za kudanga za 500,000, za iPhone, za nini mama, hazisaidii chochote. Sijui umenielewa? Ukimpa hata milioni 10, atachukua milioni 5 atanunua simu, atachukua milioni 2 atanunua saa huyu mwanamke. Huwezi ukakuta amechukua milioni 10 akaenda kununua uwanja. Because anafikiria si zipo tu. Sijui umenielewa? Siri ya ATM huwa ina fedha. Kila mwenye kadi na hela kwenye akaunti yake anafanya nini? Anachota. Sasa fikiria hizo theories. Hicho ndicho nilichokuwa namaanisha, lakini kimechukuliwa completely different. Na kusema kwamba mimi ni stingy, nimeongea pia kwamba mimi I take care of my girlfriend. I do. Kuna mtu mpaka amesema huyu kaka alikuja dukani, my girlfriend alipita dukani akawa amejaribu gauni, hana hela. Mimi nimepita, huyu dada ananiita, wewe ndio boyfriend wa fulani? Yes. Maskini alipita hapa jana akajaribu ile gauni, nikachukua kadi yangu 200,000 nikamwambia naliomba. Nilivyompelekea akashangaa, wow. It was too much, sikutaka nikusumbue. Sijui unanielewa. Haniombi fedha. Na hata zikiwa ndani anajua ziko wapi. Anajua ana password ya Tigo Pesa yangu mimi. Ana password ya account yangu ya CRDB, ya kadi yangu ya benki. Anaweza kwenda kesho akachukua kadi akaenda kwenye ATM akatoa fedha, na sitalaumu, nitaona notification, ataniambia baby nimechukua laki kadhaa, sawa. Sijui umenielewa. Hiyo ndiyo point niliyokuwa naisema. Mwanaume yeyote anayedhani kwamba mwanamke whether wa ndoa, malaya au girlfriend yuko pale kumnyonya tu, anachoka. Ndio maana umeona wanaume wengi wameshupaa kusema sijui msemaji wa wanaume wa mabahili blah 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 blah. But the point is, any human being, hata kama ni wewe, hebu fikiria wewe ungekuwa vaa viatu vya mwanaume. Wewe huo unapewa tu, wewe unatoa tu, unatoa tu hela. Yeye anasema yeye anakupa mapenzi, wewe toa hela tu. Wewe ungejisikiaje? Especially kwa nyakati hizi ambazo maisha ni magumu sana, kutafuta ni kugumu sana. Sasa msiposaidiana mtajenga? Imagine kauli ya Masoud Kipanya. Wewe una kazi, unafanya kazi, unapata milioni 1, wewe ni mke wangu, mimi nafanya kazi, napata milioni 1. Kwa mujibu wa ndugu yetu ni kwamba mwanamke hata akipata ni zake, ila lazima umpe tena. Sasa tunaleta hela mezani, milioni yangu hii hapa, milioni yako hii hapa baby. Inabidi mimi nitoe kwenye milioni yangu 500,000 nikuongezee wewe, ila hizo nilizokupa zisifanye maendeleo yoyote ndani. Ile 500,000 niliyobaki nayo nijichange, ninunue msingi, nifanye mimi. Sijui unanielewa. Hiyo ndio point naisema. Amesema Mwamvita Makamba kwenye Twitter leo, mtoto wa kike, secure your bag.
Kwa sababu ukiwa na fedha, ukiwa na chanzo cha mapato mama, majibu mengi ya maswali yanajibiwa na hakuna nonsense. Umenielewa point yangu? Yes. Hutahangaika, hutapambana uwe mzuri uuze, hutapambana ili kumfurahisha huyu mtu atoe fedha, unazo. Na ikibidi akiwa na shida ni mume wako wa ndoa, utampa fedha wewe. Hiyo ndio point ambayo mimi nimeisema. Kwa hiyo imevuruga hali ya hewa and I apologize kwa wadada ambao wamenielewa vibaya. Point nzima ni kumuinua mwanamke aweze kuwa na miguu yake kifedha, aweze kujikwamua kwenye maisha ya kuombaomba na kumfanya huyu mwanaume amsupport yule mwanamke inapobidi, amsupport kwenye miradi yake, amsupport na ampe surprise, amnunulie chain, amnunulie gari, amnunulie, kwa sababu anajua huyu ni rafiki yangu, huyu ni mwenzi wangu. That's the whole idea. Yeah.
Yeah. Okay.
Yeah.
Kabla ya hapo zilikuwa ni DM nyingi sana za wanawake wakiwa kwamba wana shida, wanapitia mambo magumu, wameachana na boyfriend zao, na sometimes ulikuwa unatoa hela yako mfukoni kuwasaidia kupitia sana stories zako.
Mm-hmm. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini sasa hivi imekuwa different. Hiyo imebadilisha mindset ya kwako kusaidia wanawake ambao ulikuwa unawasaidia au?
Hapana. Hapana. Mimi naendelea kusema kila ninapomwangalia msichana na mwanamke namwangalia mama yangu na wadogo zangu wa kike. Nikiletewa kesi kwenye DM, kesi halali, kuna mtu ana shida, amefanyiwa ukatili, ana shida hii, sitaacha kusaidia. Sitaacha kuwasaidia wanawake pale ninapoweza. Hata kama hili limeleta, huu ni upepo tu. Sidhani wengi wanaongea au wanaonitukana hawako kwenye mzunguko wangu. Hawakuwahi kuwa hata followers wangu. Hawanijui, unajua wamesikia tu pap wakakurupuka. Lakini naamini kadri watakavyozidi kuendelea kukaa wataona kuna point alikuwa anaisema huyu mtu, tumeikosa. Na inawezekana katika kudeliver point yangu nimekosea. It very possible. Kwa na mimi ndio maana nikasema naomba radhi pale ambapo somehow sikupaswa kuideliver kihivyo. Lakini my point was very clear. Mwanamke asipoamka, mwanamke asipojua kutafuta vya kwake, ataendelea kuwa mtumwa wa mwanaume forever.
Thank you, Max.
Yeah.
Sidhani kama na swali lingine la kuuliza actually. Ameongelea mambo mengi sana na I think kama ni mfuatiliaji mzuri utakuwa umeelewa, na kama ni mwanamke ambaye ulikuwa na yeye pia kwenye hizo kutuma DM na comments ambazo kiasi fulani zilikuwa negative, I think utakuwa umeelewa. Lakini Max, I want to ask you one last thing. Hizi comments ambazo unazipata pamoja na DMs, baadhi unashare, baadhi haushare. In anyhow, as a human being, zimekufanya umekuwa disappointed?
I'm not disappointed. Kwa sababu unajua hutegemei kufanya kitu kikapokelewa vizuri na watu wote.
Yeah.
Especially kama kuna mtu mmoja mkubwa sana na wa-influence watu wengi, akiamua kuanguka na wewe, usitegemee watu watampinga huyo mtu. Kwa hiyo hata si shanga, I'm fine. In fact, ukiangalia mimi na comment nacheka. Because sikuongea kumkomoa mwanamke, hapana. Nimeongea kumsaidia. Lakini pia inawezekana nimetumia tone mbaya, nimechagua maneno mabaya. Ndio maana nasema sikuwa na point yoyote iliyofichwa kwamba ehe, ngoja niende niwakomoe. Hapana. Yeah. So I'm fine.
I hope I'll have you again. Thank you for this time.
Karibu.
Guys, I hope tumemsikia na tumepata, this is more than interview, tumepata somo pia kama wanawake kwenye jamii, wadada especially ambao tuko kwenye hii generation ya kutafuta and all that. So thank you guys for being here. As I told you before, my name is SHESHE Urban, and until next time, we'll be having another exclusive interview. Bye bye.
Thank you.
Thank you, Max.
Asante.
Poa Supermarket ina kila kitu kwa ajili yako.
Ukitaka bidhaa poa, basi karibu Poa, kila kitu utajipatia. Energy Limited. Utasema poa, ah, poa, Energy Limited.
Anza siku yako leo na Poa Supermarket ikikupatia kila kitu unachokihitaji. Branchi zetu ziko Namanga, Mikocheni HQ, Mbezi pamoja na Tegeta, na pia tunafanya delivery kwa masaa 24. Piga namba 0755017073 au 0767478398 kwa mahitaji ya bidhaa bora na huduma nzuri.